Maneno ya uzima. Ninakutukuza na kukubariki Mungu wa kweli na wa pekee. Asante kwa sababu uko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Na unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele kipindi ukiwa unaketi chini kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Kristo Yesu libarikiwe sana. Nikukaribishe sana leo tena kwenye siku yetu ya pili, ikiwa ni mwendelezo wa somo letu ambalo tulianza tangia siku ile ya Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kwako na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako. Jipigie makofi mazuri kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa. Yamekuwa ni maombi yangu mbele za Mungu na sitaacha kuomba mpaka huu mzigo utakapoisha, kwamba kila mmoja ndani ya wiki hizi ambazo tumepewa ukakutane na Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo amina zenu ni ndogo sana. Yamekuwa ni maombi yangu kila mmoja akakutane na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi mazuri mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Jana tulikuwa na sehemu ya somo ambalo tulikuwa tumelianza lenye kichwa kinachosema uhusiano uliopo baina ya mikono ya kwako pamoja na uchumi wa kwako. Ndilo somo ambalo tulikuwa tumelianza tangia wiki hii iliyopita, na tumeweza kutembea umbali mrefu kidogo. Na jana ama Jumapili tulianza kipengele kinachoonyesha uhusiano wa ndoto za mtu anazoota na kufungwa kwake mikono. Tukasema mikono iliyofungwa kwa njia ya ndoto. Tulitazama njia kadha wa kadha ambazo zinaweza zikafunga mikono ya mtu asiweze kufanya vizuri kwenye eneo la uchumi, asiweze kufanya vizuri kwenye kazi, asiweze kufanya vizuri kwenye biashara. Na jana ama Jumapili tulianza kuangalia kwenye eneo la ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sababu ya uhitaji mkubwa ambao Mungu aliweka katikati ya mioyo ya watu, tukaona tusiende tu moja kwa moja kuzungumzia ndoto, watu waliofungwa mikono yao kwa njia ya ndoto, lakini angalau tupate elimu chache ihusianayo na masuala ya ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tuko katika hiko kipengele cha kutazama ndoto, na ninamshukuru Mungu kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, wakati mwingine hata mimi ninakuwa surprised, ninashangazwa na mawazo ama na fikra ama na material ambayo Mungu anaendelea kuiachilia siku kwa siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ninaamini ni njaa na kiu na shauku ambayo iko ndani ya mioyo ya kwenu, kwa maana ya kumtaka Bwana, kuutaka uso wa Bwana, kutaka nguvu za kwake, lakini kutaka kutoka pale ambapo tulikuwa tumekwama kwa muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi jana tulianza kipengele kinachosema aina tofauti tofauti za ndoto unazoota. Aina tofauti tofauti za ndoto unazoota. Tukasema kuna ndoto ya kwanza ambayo tulisema ni ndoto zilizobeba mafumbo ama lugha ya picha ndani yake. Ndoto ambazo ndani yake zimebeba mafumbo na lugha ya picha ndani yake. Na tukasema ndoto za aina hii mara nyingi ni ndoto ambazo zinahitaji kutafsiriwa. Unahitaji mtafsiri, unahitaji mtu aweze kukutafsiria, kwa sababu ni ndoto ambazo zinakuja zikiwa zimejifunga funga. Ndoto zinakuja zikiwa haziko moja kwa moja, zina mafungo fungo ndani yake. Kwa hiyo mara zote utakuwa unahitaji mtafsiri ama utakuwa unahitaji tafsiri. Na tulizungumza kile kitabu cha Danieli sura ile ya pili, nikasema assignment ya kwako ukirudi nyumbani ukasome Danieli yote ile sura ya pili. Na tuliona namna ambavyo mfalme Nebukadreza aliota ndoto, na kibaya zaidi ile ndoto aliisahau, lakini Daniel aliweza kuifafanua ile ndoto. Na ile ndoto ilikuwa ni ndoto ambayo ndani yake ilikuwa na fumbo, kwa sababu Daniel aliona sanamu ambayo lilikuwa limegawanyika kwenye vipande vipande, ambapo kichwa cha lile sanamu ilikuwa ni dhahabu, lakini mikono pamoja na kifua ilikuwa ni fedha, tumbo na kiwiliwili ilikuwa ni shaba, wakati miguu kushuka chini ilikuwa ni chuma, lakini sehemu ya nyayo Zilikuwa zimegawanyika. Upande mwingine ulikuwa ni udongo, upande mwingine ulikuwa ni chuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukaona namna ambavyo Danieli aliweza kuomba mbele za Mungu ili aweze kupatiwa tafsiri ya ile ndoto. Na kweli aliomba na Mungu akampa tafsiri ya ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tuliangalia mfano wa pili kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 17, amini sura ya 7 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Waamuzi sura ya 7 kuanzia mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Tukatazama namna ambavyo Gideon anakuta watu wanasimuliana ndoto. Watu wanasimuliana ndoto. Na mmoja alikuwa anamsimulia mwenzake akamwambia, nimeona mkate wa shayiri ukianguka kwenye hema ya Wamidiani, na baada ya hapo nikaiona ile hema ni kama imepigwa imelala chali. Na wa pili anaitafsiri ile ndoto, anasema huo mkate wa shayiri ulioanguka katikati ya hema ya Wamidiani ni upanga wa Gideoni. Tafsiri ya kwake ya kwamba tayari Gideoni imepigwa kwa upanga Wamidiani wamepigwa kwa upanga wa Gideon. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa angalia, ile ndoto ilikuwa imeenda kwenye namna ya kimafumbo, haikuwa wazi. Unajua upo kwenye ndoto alafu unaona mkate wa shayiri unaanguka kwenye hema, alafu ile hema inapigwa na mkate wa shayiri. Kwa haraka haraka kuweza kuitafsiri ni ngumu. Ni lazima upate ufunuo, ni lazima upate hekima, ni lazima upate busara, ni lazima upate mafunuo ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia jana hiko kitu. Fundi mitambo msaidie ku balance kidogo, naona kuna mwangu mwangu fulani hivi upo, tupate kahali ka utulivu ili tuweze kujifunza. Nilisema siku hizi tatu ni siku ambazo tutajikita hasa kwenye kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukasema ndoto ambazo ndani yake zimebeba lugha ya picha ama zimebeba mafumbo ama zimebeba maelezo ambayo ndani yake huwezi kuyaelezea, mara zote yanahitaji tafsiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tulitazama tukasema tafsiri imekuwa changamoto kwa walio wengi, kwa sababu hata tafsiri zilizokuwako zilizo nyingi hazitokani na Biblia. Na hii ni kwa sababu elimu ya ndoto kwa kanisani ilikuwa haijahubiriwa sana. Watu wa duniani walianza kutafsiri ndoto kabla ya watu tuliopo kanisani. Kwa hiyo changamoto tulionayo, tafsiri nyingi zinazotafsiriwa kwenye ndoto ama tafsiri nyingi za ndoto sio kulingana na Biblia, ni kulingana na watu wenye elimu fulani fulani. Na hii nitaijibu vizuri kibiblia, kwa sababu kabla Nebukadreza hajakutana na Danieli, kwanza aliwaita waganga, akawaita wachawi. Kuna watu wananiangalia kama mtumishi, mbona kama hivyo unavyovizungumza ni kama wewe ndo uliviona, sisi wengine hatujaviona. Fungua kile kitabu cha Danieli, ngoja nikuonyeshe kitu. Nataka tutengeneze msingi mzuri hapo. Nataka tutengeneze msingi mzuri ili uelewe kwamba tafsiri ya ndoto inatokana na neno, inatokana na neno la Mungu na si vinginevyo. Mtu akikutafsiria ndoto ya kwako lazima aweze kuilink up, lazima aweze kuitafsiri kulingana na neno la Kristo. Lazima itafsiri kulingana na neno la Kristo. Danieli sura ile ya pili mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Baada ya kuota hiyo ndoto, mstari wa pili, angalia, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita. Wa kwanza aliyowaita waganga. Halo. Kwa hiyo waliitwa kwanza waganga, ikisadikika kwamba waganga wanaweza wakawa na tafsiri za ndoto walizoziota. Sasa unaweza ukaelewa ndoto imetoka kwa Mungu, alafu tafsiri inaenda kutafutwa kwa mganga. Alafu anasema sio tu waganga na wachawi. Unaweza ukaelewa ndoto imeletwa na Mungu, alafu ikapewe tafsiri na mchawi. Alafu anasema na wasihiri, wasihiri watu wa bahati nasibu. Ndoto imeletwa na Mungu, alafu wasihiri wakatoe tafsiri. Alafu anasema na Wakoldayo, Wakaldayo ni watu ambao walikuwa wanaabudu, kama unakumbuka vizuri, baba yake na Ibrahim alikuwa anaitwa Tera, alikuwa anatoka mahali panaitwa Huru ya Wakaldayo ambayo leo hii tunaita Iraki. Kwa hiyo ni watu walikuwa wanaabudu miungu aina ya vinyago. Kwa hiyo waitwa Wakaldayo, watu ambao wamwabudu Mungu katika Kristo Yesu, wakatoa tafsiri ya ndoto iliyotokana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia. Anasema wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Sasa unielewe hivi. Hakuna ndoto ya kimungu ambayo shetani anaweza akatoa tafsiri, lakini hakuna ndoto ya kishetani ambayo Mungu hana tafsiri yake. Nimewaacha watu njiani. Vyanzo vya ndoto. Kuna ndoto zinazotokana na Mungu, kuna ndoto zinazotokana na shetani, kuna ndoto zinazotokana na mahali unapolala, kuna ndoto zinazotokana na shughuli zako za siku. Biblia inasema mawazo yako ya siku au kutwa nzima. Shetani anapoleta ndoto kwako, Mungu anao uwezo wa kutafsiri ndoto iliyoletwa na shetani, lakini shetani hana uwezo wa kutafsiri ndoto iliyoletwa na Mungu. Jina la Bwana libariki sana. Jina la Bwana libariki sana. Jina la Bwana libariki sana. Nimesikia moyoni mwangu kama kuna kitu kimeruka hivi. Narudia tena. Kuna ndoto ambazo tunaziota, chanzo chake ni Ibilisi, baba wa uongo, baba wa dunia hii. Akileta ndoto ya namna hiyo, yeye anaweza akaitafsiri anavyojua. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia anao uwezo wa kutafsiri hiyo ndoto iliyotoka kwa Ibilisi. Imebeba nini na inatafuta nini kwenye maisha yako. Lakini ndoto inayotokana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia, hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna mlozi anayeweza kutoa tafsiri ya ndoto inayotokana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kama unakumbuka vizuri, mbona leo kama nataka niwake mapema. Kama unakumbuka vizuri, maandiko yanasema waganga, wachawi, washirikina, walozi, wasiri, wasoma nyota wote walishindwa kutafsiri hii ndoto ambayo Nebukadreza alioteshwa na Mungu. Mpaka alipokuja mtu wa Mungu Nebukadreza ndo aliweza kutoa tafsiri kwamba hii ndoto ndani yake ina 1, 2, 3, 4, 5. Na tafsiri ilipotoka, moyo wa Nebukadreza ulifunguka ukasema, hakika fumbo hili hakuna mtu anayeweza kulifumbua isipokuwa Mungu wa Danieli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jana nilitoa assignment, sijui kama watu wamefanya, lakini nilisema watu waandike ndoto. Tutaziweka kwenye box hapa kuanzia leo, tutaziombea mpaka itakapokuwa inafika siku ya Jumamosi. Tafsiri ya ndoto ya kwako, ninaamini Mungu atakupa tafsiri ya ndoto ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kama ni mbaya tutakataa ubaya uliokuwepo ndani ya ndoto, na kama ni nzuri tutasema Baba, kama hii ndoto inaonyesha kabisa tutarudi nyumbani kwa mfalme. Biblia inatueleza habari Mfinanga usiwake mapema. Biblia inatueleza habari ya watu wawili ambao waliota ndoto mbili tofauti. Kuna mmoja akaota ndoto, walikuwa wote wako gerezani. Mmoja akaota ndoto kwamba atarudi kwa mfalme kwenye kazi yake. Mwingine akaota ndoto kwamba atarudi kwa mfalme, lakini mfalme atamuua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni ndoto nzuri uliowahi kuiota ambayo ndani yake inasema utarudi nyumbani kwa mfalme, kitu kilicho bora kutoka kwa Mungu kikakujilia kwenye maisha yako, ninaiombea hiyo ndoto ikawe kweli katika jina la Yesu Kristo. Nisikie makofi mengi mengi na watakatifu wa Bwana hapa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Lakini msingi wangu uko hapa. Ndoto yoyote ile tunatafsiri kulingana na nini neno la Mungu linasema na si vinginevyo. Na hakuna uhusiano kati ya mtu anavovaa na ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutana na mtu fulani tena kanisani, akaniambia, mtumishi, mimi bwana nilienda kwa mtu fulani akanitafsiria ndoto, akaniambia aina ya ndoto unazotakiwa kuvaa, unazoota, vaa nguo za aina fulani. Nikamwambia huu ni uchawi kama uchawi mwingine. Halo. Msingi wa kutafsiri ndoto za kwetu umetengenezwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hakuna kitu chenye mamlaka kubwa zaidi ya nini? Ya Biblia. Kwa hiyo hiyo ndoto ya kwanza tukaiweka pembeni. Tukaja kwenye aina ya ndoto ya pili, nikasema ni ndoto ambazo zimebeba ujumbe wa moja kwa moja. Ndoto za pili nikasema ni zile ndoto ambazo zina ujumbe wa moja kwa moja, ujumbe wake haujajikunja kunja. Ndipo nilipoishia jana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 na kuendelea, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo utakutana na hizo habari ambazo ndoto inaonyesha ujumbe wa moja kwa moja, yani haujajikunja kunja, yani huoni makando kando ndani ya ndoto, unaona ujumbe wa moja kwa moja. Nikasema Mathayo 2 sura ya 13 na kuendelea, lakini Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Hapo unakutana na habari za Sulemani alipoota ndoto na Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia sema unachokitaka, na akamwambia Mungu, naomba unipe moyo wa adili na hekima nijue namna ya kuwahukumu watu wako. Na Mungu aliweza kumkirimia akamwambia nimekupa hivyo, na kwa sababu uliomba kwa ajili ya hivyo nimekupa hiyo, lakini nimekupa na utajiri. Unaona hiyo ndoto haina miandas. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaota usiku unakimbizwa labda. Labda unaota usiku upo, kwa mfano mtu mmoja akaniambia yeye aliota yupo nyumbani kwake na amelala. Nilizungumza Jumapili nafikiri, alikuwa amelala pamoja na mume wa kwake, alafu akaota kitanda chao kinagawanyika, two parties zinatokea, yani kitanda kimoja alafu akaona kinajigawa katikati. Yani hapo huhitaji hata roho wa Bwana kuja kukwambia Mama Joni, Mama Joni, hapo huhitaji, kwa sababu mmelala pamoja na mume wako na mke wako, alafu kitanda kinajigawa katikati. Anasema ni ndoto ambayo ijirudia mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Ni ujumbe wa wazi kabisa kwamba roho za matengano, separation spirit, zinaweza zikatokea hapo katikati. Kwa hiyo kuna ndoto za namna hiyo ambazo zinakuja zimebeba ujumbe wa moja kwa moja. Kwa mfano hiyo ya Mathayo 2:13 ni pale malaika wa Bwana anamtokea Yusufu kwenye ndoto, anasema mchukue mtoto nenda naye mpaka Misri kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Ni ndoto ambazo zina ujumbe wa moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo natamani niende kwenye ndoto aina ya tatu, na nitapambana. Nilisema ninazo tano, aina tano za ndoto. Nitapambana zote ziweze kuisha. Ndoto aina ya tatu tunasema ni ndoto zilizobeba maelekezo. Ndoto zilizobeba maelekezo. Ndoto zilizobeba maelekezo. Ndoto zilizobeba maelekezo. Kuna ndoto tunazoziota, hizo ndoto ndani yake zimebeba maelekezo. Yaani unaota ndoto, lakini ndani ya ndoto Mungu anaweka maelekezo. Na tunaposikia neno maelekezo, mafanikio mara zote yako ndani ya maelekezo. Kuendelea mbele kwenye jambo lolote kuko ndani ya maelekezo. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41, Mwanzo sura ile ya 41, Mwanzo sura ile ya 41 kuanzia mstari ule wa 25, Mwanzo sura ile ya 41 kuanzia mstari ule wa 25, Mwanzo sura ile ya 41 kuanzia mstari ule wa 25, Mwanzo ile sura 41 kuanzia mstari wa 25. Ukifika pale utakutana na maneno yanasema hivi: Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amuonyesha Farao atakayoyafanya. Mungu amuonyesha Farao atakayoyafanya hivi hivi karibu. Wala ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyowaambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuwa na miaka 7 ya njaa ndani yake, amini baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kuna ndoto unazoziota ndani yake zinakuwa zimebeba maelekezo, instruction. Huyu aliota ndoto na ndoto alivyoiota utaona sasa imebeba vitu viwili. Ndani yake imebeba maelekezo, lakini vile vile ndani yake imebeba lugha ya picha na mafumbo, kwa sababu aliona ng'ombe saba wanene wazuri, akaona ng'ombe wabaya wembamba wamekonda, akaona masuke mazuri, masuke akasema kama mahindi, ni kama mahindi, akaona mahindi saba yako vizuri kabisa, yamekomaa vizuri, afu akaona mahindi saba mengine mabaya. Ilikuwa ni lugha ya picha, lakini ndani yake tafsiri inavyokuja inakuja na maelekezo, what to do. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwaambia jana hapa, kuna mtu mmoja nyumbani kwao, kijijini kwao alipotoka, kanisa lilikuwa linatafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, na akapigiwa simu, hey, hivi na hivi, tunataka tujenge kanisa huko, mchango wako ukoje? Tunataka tuongeze eneo la kanisa, kanisa halitoshi, tunatamani tufanye hivi na hivi na hivi. Akapewa mipango ya kule. Anasema baada ya siku chache akaota mtu amemchukua anamuonyesha, yani ni kama alikuwa anapiga hatua, akamtoa hapa akampeleka labda mpaka pale kwenye dirisha. Alipotoka pale akampeleka engo nyingine, na anasema eneo alilokuwa anaonyeshwa lilikuwa ni eneo la nyumbani kwao, la kijijini kwao huko alikotoka. Kwa hiyo anasema tena, nilikutana naye Mbezi Beach huyo mama, anasema akaonyeshwa mapana yake, akaonyeshwa marefu yake, alivyoonyeshwa lile eneo lote, alafu baadaye akasikia ndani yake eneo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, alafu ndoto ikakata. Alivyoota mara ya kwanza akapuuzia, akaota tena mara ya pili akapuuzia, mara ya tatu akawapigia simu akamwambia, jamani, nimeota 1 2 3 4 5. Mchungaji wake akamwambia, Mungu anajaribu kukupa maelekezo kwamba kuna 1 2 3 inabidi ukifanye. By that moment yule ndugu alikuwa amesimamishwa. Enzi za mambo fulani yalitokea nyuma, miaka miwili mitatu ilitokea hapo nyuma. Mmoja wa watu wengi wengi walikuwa wamesimamishwa, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamesimamishwa. Basi anasema alivyomwambia mchungaji, mchungaji alivyomwambia kwamba hiyo ni Mungu anazungumza naye, akamwambia basi hamna shida, kwa sababu ni eneo ni eneo la huko nyumbani, tuchukue. Kwa hiyo anasema akajaribu kushauriana na ndugu zake, tutoe eneo kwa ajili ya kanisa. Kweli ndugu hawakuwa na shida, wakatoa eneo. Walivyotoa eneo kwa ajili ya kanisa, anasema haikupita miezi mitatu akarudishwa kazini. Kwa hiyo kurudishwa kwake kazini kulikuwa kunategemea ni kwa kiasi gani anatii na kuenenda sawa sawa na maelekezo aliyopewa katika ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. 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 Mtu mmoja nilienda mahali nikawa nahubiri hiki kitu huko mkoani huko, akaniambia mara zote alikuwa ilikuwa imekaribia kufunguliwa kwa shule. Anasema sasa kabla ya wiki mbili tatu shule hazijafunguliwa, akawa anaota anaenda kwa mchungaji wake, alafu anamwambia mchungaji, nimekuletea fedha kwa ajili ya ada ya watoto. Kwa hiyo akaota hiyo ndoto mara ya kwanza, akasema inawezekana labda ni mawazo yangu tu. Zikapita tena siku chache, ananiambia mtumishi, nikaota tena mara ya ngapi? Ya pili. Akasema labda ni mawazo yangu. Na nikamuuliza vipi, ulikuwa na hela? Akasema by that moment nilikuwa na hela, hela nilikuwa nayo mfukoni. Anasema akaja akaoteshwa tena ndoto mara ngapi? Ya tatu. Akapuuzia ile ndoto. Alafu Jumapili alivyoenda kanisani akamsikia mchungaji anasema, Bwana Yesu asifiwe washirika, namshukuru Mungu, kuna mahali nilipita ambapo palikuwa sio pazuri, lakini nashukuru sana kwa ajili Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Makofi mengi mengi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji Jumapili ikabidi aongee, jamani, nilipita mahali hivi na hivi, na akazungumza kuna tukio lilimtukia, kwa hiyo akawa yuko vizuri, na akasimamisha wazee wawili akasema, namshukuru sana mzee fulani na mzee fulani, kwa sababu katika hiyo hali iliyopita, niseme tu wazi kanisa, jamani, wameweza kunilipia watoto wangu ada ya kwenda wapi? Shuleni. Tuwapigie makofi. Baba baba baba. Akapigwa makofi. Hao wazee waliosimamishwa walikuwa wanafanya ofisi moja na yule aliyeoteshwa ile ndoto kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3 kwa ajili ya nani? Ya mchungaji. Wale wazee wametoka Jumapili, Jumatatu wanaenda kazini, wanakutana na barua za kutoka kwenye ofisi ile waliokuwepo waende ofisi nyingine ya juu ambayo ni nzuri zaidi kuliko ofisi ile waliokuwako. Sasa umeona? Ananisimulia yule ndugu analia, anatokwa na machozi kabisa, anasema mtumishi, sikujua kwamba ndoto zinaweza zikabeba maelekezo ndani yake. Halo, mgeukie jirani yako mwambie jirani, kuna ndoto zinabeba maelekezo. Kuna ndoto zinabeba maelekezo. Sasa kuna walokole wameniangalia kwa jicho baya kwa sababu sijarudi bado kwenye Biblia. Sasa walokole, naomba mniangalie vizuri. Kuna mke wake na Pilato. Wangapi wanamkumbuka mke wa Pilato? Mke wa Pilato, Yesu alipoanza kuteswa teswa, Yesu alivyopelekwa kwa Pilato. Nakumbuka maneno ya mke wa Pilato kwa Pilato. Akamwambia, nimeteswa usiku mzima kwenye ndoto juu ya ndugu huyu, usije ukanyoosha mkono wako kumtenda jambo lolote. Aliambiwa mke wa Pilato, akaambiwa, alo, mume wangu nimekuja. Sasa sizungumzi naye kama Pilato, nazungumza as you are my husband, my lovely husband. Alo, usiku mzima nimeteswa juu ya mtu huyu, na haya ndo maelekezo niliyokuwa nayo, usije ukanyoosha mkono wako kuzungumza jambo lolote juu ya huyu mtu. Fuatilia vizuri ile habari ya Yesu anapelekwa kwa Pilato. Alipelekwa 2 times. Kila alivyokuwa anapelekwa kwa Pilato, Pilato alikuwa akitaka kuchukua hatua, yale maneno yanamrudia. Na alipambana kweli. Unajua mpaka ikafika mahali ile option ya kusema kumchukua Baraba, si tu kwamba alikuwa anapambana ili Yesu atoke, lakini ndoto aliyoota mke wake kwamba nimesumbuliwa juu ya huyu mtu usiku mzima, usije ukanyoosha ukamtenda baya. Na ukifuatilia vizuri, my God, my Lord, Baraba alivyochukuliwa kupelekwa, Biblia inasema ulikuwa ni utaratibu wa kwake kumfungulia mfungo mmoja kila mwaka. Kwa hiyo Baraba akachukuliwa akawekwa pale. Baraba alivyochukuliwa akawekwa pale, akamwambia sasa, kwa sababu ni utaratibu wangu, naomba niambie, nafikiri nani atoke, Baraba au Yesu? Watu wakaanza kupiga kelele, Baraba, Baraba, Baraba. Akawaambia, nafanya hivi ili damu ya mtu huyu isiwe wapi? Juu yangu. Unakumbuka walisemaje wale? Damu yake iwe juu yetu sisi na vizazi vyetu. Lakini Pilato alikuwa anapambana kushoto, kulia, pembeni, huku na kule, kwa sababu kuna ndoto, kuna mwanamama aliota. Wababa, naomba niwapeni siri. Mmoja ya watu milango yao ya ndoto inafanya kazi kwa kiasi kikubwa ni hawa wakina mama. Hamjanielewa baba wenzangu? Nasema hivi, na sisi wababa, naomba niongee kwa niaba ya wababa. Wababa tuko very logical. Yaani waga tunaamini chochote mwanamke anachoota, anachoongea, yuko too emotional. Waga tunaamini hivyo. Lakini mimi nimejiprove wrong zaidi ya mara tatu. Mwenzangu aliwahi kuota ndoto moja zaidi ya mara tatu na tulipuuzia, na alikuja kutokea kama ilivyokuwa. Sitaki kusema ni ndoto gani, lakini kama ilivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wenzetu hata psychologically niliwaambia nasoma darasa la psychology. Hata psychology zinasema wenzetu wako very sensitive. Siku moja tumelala usiku, mwenzangu akaniambia, huko nje huko sidhani kama kuko salama. Kuna vitu vinaendelea. Kipindi hicho tulikuwa tunafuga kuku wengi sana. Huko nje huko sidhani kama kuko salama. Kuna vitu vinaendelea. Nikamwambia, na wewe umeanza mambo yako, wewe mlala bwana huko. Tuliamka asubuhi tukakuta sio kuku tu ameibiwa, mpaka mlango wa banda la kuku na wenyewe umebebwa. Hello. Hello. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini ndoto wa kuota Pilato, ndoto aliota mke wake na Pilato. Na namshukuru Mungu, Pilato alikuwa na sensitivity kubwa kusikiliza maelekezo ambayo alikuwa amefungwa ndani ya ndoto, kwamba usimnyoshe. Na ndio maana mpaka anafika uamuzi wa mwisho kabisa, anasema jamani, naombeni mnipe maji, ninawe mikono, nitakase na mikono yangu, kwamba damu ya mtu huyu mimi hainihusu. Makuhani wakapiga kelele, Bwana, kama wewe haikuhusu, damu yake iwe juu yetu sisi na vizazi vyetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo ndani yake unaota. Hivi ninavyozungumza kuna mtu anajaribu kurudi kuangalia ndoto alizowahi kuota, na utakuja kugundua moja ya ndoto ambazo uliwahi kuota, kuna ndoto ndani yake zilikuwa zimebeba maelekezo, instruction, what to do, nini unatakiwa ufanye. Na Mungu huwa anaziachiliaga ndoto za namna hii kipindi mtu yupo kwenye mazingira magumu, kipindi anapita kwenye wakati mgumu, kipindi anapita kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Mungu ataachilia ndoto ambayo ndani yake ina maelekezo. Kipindi Yesu anazaliwa, Yusufu anataka kumkimbia mtoto, na kipindi Herode anataka kuja kumuua mtoto, ulikuwa ni wakati mgumu wa Mariam pamoja na mtoto Yesu. Na ndio maana Mungu ikabidi amuoteshe ndoto Yusufu kwamba hello, listen to this, usiondoke, amini, mchukue mtoto nenda naye Misri, kwa sababu Herode anataka kumuumiza. Kwa hiyo kipindi unapita kwenye nyakati ngumu, moja ya kitu ambacho Mungu atafanya, ataachilia ndoto. Utashangaa kuna ndoto unaiota na kuiota na kuiota, ukiifuatilia vizuri hiyo ndoto, ndani yake ina maelekezo, imebeba nini unatakiwa ufanye. Halo, pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo usichukulie kawaida, vijana wanasema usichukulie kawaida kawaida kabisa, lazima uchukulie very serious. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ndoto nyingine, ndoto ya nne ni ndoto zilizobeba kushindwa. Ndoto zilizobeba kushindwa, kushindwa, kushindwa. Ndoto zilizobeba kushindwa. Ndoto zilizobeba kushindwa. Ndoto zilizobeba kushindwa. Ndoto zilizobeba kushindwa ndani yake. Saidia kufungua kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 40. Mwanzo sura ile ya 40. Huu muda kama kuna mtu anausukuma. Haleluya. Mwanzo sura ile ya 40 mstari ule wa 16. Mwanzo sura ile ya 40 mstari wa 16. Sema ndoto za nne ni ndoto ambazo ndani yake zimebeba kushindwa. Mwanzo sura ile ya 40 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama. Kanisa tuseme natazama. Ziko nyungo tatu za mikate myeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji, ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu. Tafsiri ya ndoto inaanza. Biblia inasemaje? Tafsiri yake ndiyo hii: nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukiondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokoaji miongoni mwa watumwa wake. Alafu anasema akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji Kama Yusufu alivyowafasiria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu. Kuna ndoto ambazo unaota, hizo ndoto uwaga zinaishaga ukiwa umeshindwa, yani hazina ushindi ndani yake. Kipindi Yusufu yuko gerezani alikutana na watu wawili ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye nyumba ya Farao. Mmoja alikuwa anafanya kazi kama mnyweshaji ambaye alikuwa anadili na vimiminika, kwa maana labda ya chai, juisi kwa ajili ya Farao. Na mwingine alikuwa anadili, Biblia inamuita muokaji, maana alikuwa anadili na vyakula vya kuoka, aidha mkate, chochote kile ambacho kinaweza kikaokwa. Na Biblia inasema hawa watu walikuwa wamefungwa ndani ya gereza, na wote wawili wakaota ndoto. Mmoja akaota ndoto ambayo inamuonyesha kwamba kuna siku atarudi nyumbani kwa mfalme, amini Farao. Na mwingine akaota ndoto kwamba kuna nyungo tatu juu yake, na ile ya juu kabisa imejaa kila aina ya chakula. Na baadaye akaona kuna ndege anakuja na anadokoa dokoa vile vyakula vilivyokuwepo ndani ya ile ungo. Na maandiko yanasema wazi kabisa, baada ya ndoto hizo wakaenda kwa Yusufu. Yusufu akatafsiri ndoto yule mnyweshaji, akamwambia, bwana, hii ndoto yako ilivyo, wewe utarudi kwa mfalme, maisha yataendelea vizuri, utaendelea na kazi yako. Lakini ndoto uliyoota ndugu yangu wewe siku ya tatu mfalme atakata kichwa chako, utaondoka. Sasa angalia, huyu wa pili, tuachane na huyu wa kwanza. Huyu wa pili ameota ndoto ambayo ndani yake iliisha sio sawa, haikuisha ikiwa na ushindi. Na kile alichokiona kwenye ndoto ndicho kilichokuja kutokea. Maanake maandiko yanatuambia siku tatu baadaye ndoto ile ilikuja ikatokea ikawa kama kweli, siku ambayo mfalme alifanya karamu na akamrudisha mnyoshaji, lakini mwokaji akawa hivyo, wakamuua ile siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nirudi kwenye mazingira ya kawaida. Kuna mtu anaweza akaota nyoka. Tutaangalia tafsiri ya ndoto huko mbeleni kwa utukufu mwingi wa Kristo Yesu. Kuna mtu anaweza akaota nyoka ameingia chumbani kwake, alafu mpaka anatoka kwenye ndoto nyoka hajatoka chumbani kwake. Kuna mtu anaweza akaota anapigana na mtu kwenye ndoto, na ndoto ikaisha amepigwa vibaya mno. Yaani ni amepigwa vibaya mno kwenye ndoto. Na wakati mwingine yale mambo nilikuwa nimezungumza jana, unaweza ukaamka asubuhi ukahisi mpaka uchovu wote. Niliwahi kuambia hapa siku moja nikasema kuna watu wanalalaga wamechoka, wanaamka wamechoka zaidi kuliko vile walivyolala. Kwa hiyo mtu anaamka asubuhi amechoka, ukimwambia vipi, anambia alo, jana nimekung'utwa usiku kwenye ndoto, nimekung'utwa vibaya mno. Kuna watu usiku wanaota ndoto wanapigwa vibao. Hiyo mimi nilikutana na mtu kabisa mwenye hiyo kesi. Ambia mtumishi wa Mungu saa 7 mpaka saa 8, na nitafundisha huko baadaye kuzungumza habari ya malango ya muda, kwa sababu kuna ndoto nyingine zinaotwa kwenye muda fulani. Yaani ni ndoto huwaga anaziotaga saa 6, saa 7. Au ni ndoto ambazo huwa anaziota saa 7, saa 8, saa 9. Yaani hii mida huwaga haipitagi salama. Alafu kuna zile ndoto za mapema asubuhi, saa 12, saa 11 kuelekea saa 1. Unashangaa mtu aliamka vizuri kabisa akafanya mambo yake, lakini kuna namna atarudi usingizini for a moment, dakika 30, dakika 30 pale kuna ndoto inapita sha, kwa sababu ndo mida. Yaani lango lako la ndoto, kwa maana muda, huwa hata kama ni saa 9 mchana, hata kama upo mahali bize, yaani lazima tu kuna namna tu ka usingizi katakupitia ili uote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda sawa mpaka hapa. Tunaenda sawa mpaka hapo, watumishi wa Bwana. Sasa utakuta mtu ameota ndoto alafu hajapata ushindi katika ndoto na bado anaenjoy maisha. Bado anaimba kabisa, bora ni enjoy maisha mafupi na na na. Bado anaimba hiyo nyimbo. Bado anaimba kabisa hiyo nyimbo. Wakati kaota ndoto, kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, niliota napigana na mtu. Yeye ameshika kisu na mimi nimeshika kisu. Lakini nasema ndoto imeishia, mimi nimesokomezwa kisu, mwenzangu anakimbia, mimi nimebaki na nini? Na kisu. Na Anakula ugali maharage, ana enjoy kabisa na kachumbari na kalimati, unamkuta anabugia. Nikamwambia hivi wewe una amani gani ndoto ya namna hiyo bado unaendelea kukaa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna siku moja miaka ya zamani sana kabla sijaoa, nilikuwaga nakaaga kuna hosteli moja ziko hapa karibu karibu tu. Tena nilikuwaga nakujaga kanisani hapa, sema sio hapa. Kipindi kanisa lilikuwa sijui ni hapa sijui ni wapi, lakini lilikuwa juu ya mlima around hapo kabla kanisa halijaja hapa. Kipindi hiko sijawa hivi nilivyo, nilikuwa tu mtu wa kawaida. Nilikuwa naishi maeneo katikati hapo. Nikaota ndoto. Nikaota ndoto niko kwenye hako ni hostel ya wanafunzi. Of course nilienda kwa kakaangu alikuwa anasoma St. Joseph. Kwa hiyo nikawa mimi nimeweza chuo mjini, sina hili wala lile, kwa hiyo nikawa nimejibanza hapo. Kwa hiyo siku hiyo tena ilikuwa mchana, nimelala mchana, nikaota ndoto nyoka amepita juu, ule mlango ulikuwa na space kwa juu. Kwa hiyo amepanda nje ya mlango, akaenda akapita juu ya mlango. Sasa nilianza kuona kichwa chake na ule ulimi wa kwake anaotoa kama analambalamba hivi. Alafu akashuka taratibu, akaja yale ni yale mavitanda ya nani, yale mavitanda ya sofa ambayo yanaziba, yani chini panabaki space ndogo, huwezi hata kupiga chini hivi ukaangalia, yani ka space kadogo sana. Namuona sasa, niko kwenye ndoto, namuona ameingia mpaka huko ndani ya kitanda, alafu kakaa. Alafu alivyoingia amekaa chini ya kitanda, shap, nikaamka. Nikasema wewe usinitanie, nataka nilale tena nirudi kwenye ndoto. Na mnaweza mkaniona michizi. Niliomba nikamwambia Bwana Yesu nipe usingizi nilale tena. Niliomba na kipi, unajua maisha akikupiga imani inakuwa iko juu sana eh? Usiombe maisha akupige. I'm telling you, maisha akikupiga nani mtumishi wa Mungu kuyenga, imani inakuwa hapa. Unakuwa na imani cha kiwango cha kuvusha milima. Kwa hiyo nikaomba nikamwambia Bwana Yesu, siwezi kuruhusu mimi nilale chini, kuna nyoka. Siwezi kulala. Nikaomba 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 nikaomba. Alafu nikaamka, nilikuwa chizi kweli. Nikafunika madirisha ile kutafuta usiku, nikazima na taa kabisa, funika, nikalala. Kweli nilivyorudi kulala nikaota ndoto. Naota ndoto sasa napambana na yule nyoka. Alafu kipindi napambana na yule nyoka, napambana naye atoke atoke, yule kaka ambaye naishi naye naye akarudi. Nipo kwenye ndoto, naye akarudi. Vipi Mfinanga? Walikuwa wanataka upako. Vipi upako? Naambia bro, kuna nyoka ameingia huku. Sasa akaniambia sasa wewe mbona unaomba tu peke yake? Nikamwambia namna alivyoingia bila maombi hatuwezi. Kwa hiyo tukawa tumeshikana mikono tunaomba huku tunanena kwa lugha. Tunashikana mikono tunaomba huku tunanena kwa lugha. Kipindi tunanena kwa lugha nikaona kakichwa kanaanza kutoka, alikuwa anaitwa Jafari. Nikamwambia Jafari, huyu anatoka, tuzidi kuomba. Tukiomba, tukiacha kuomba anaganda. Tukianza kuomba anaanza kutembea. Yaani spidi ya kwake kutembea ilikuwa inategemea sisi tunavyoomba. Kwa hiyo sasa unajua distance ilikuwa kubwa, kitanda kilipokuwepo mpaka kutoka kwenye mlango kulikuwa kuna kaumbali karefu. Kwa hiyo nimeshikana mikono na Jafari. Sasa na bad enough Jafari alikuwa hamuoni, mimi ndo nilikuwa ninayemuona. Kwa hiyo naambia Jafari tuombe tuombe tuombe. Jafari akienda mahali akianza kukatakata kuomba, naona kabisa kaspidi kanyoka na kanyoka naanza kuwa kadogo kadogo. Nikamwambia babu tukaze. Piga piga piga. Tukaomba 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 mpaka kakatoka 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 kule nje. Kalivyotoka kule nje nikashtuka, nilikuwa nimevaa t-shirt yote imeloa. Nikasema asante Yesu ametoka. Nimwambia Mungu asante Yesu ametoka huyu nyoka. Halo, halo. Na sasa niwapeni. Baadaye sasa hiyo ilikuwa ni enzi zangu za mimi kipindi nakuwa. Lakini baadaye nikaja kugundua ukiota ndoto ambayo ndani yake umemaliza hauna ushindi, baada ya kuamka unaweza usifanye kama mimi nilivyofanya. Inahitaji courage, lakini simama na damu ya Yesu. Simama na damu ya Yesu. Umeamka asubuhi umeota ndoto, ndoto libaya libaya, na unajua kabisa kwa kweli kwenye usingizi nilipigwa, kwenye usingizi nilipigwa. Simama na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ina uwezo wa kurudisha vile vilivyopotea vikarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Usipate shida sana na kile ambacho kilitokea kule, kwa sababu nataka nikwambie, huu ndio uhakika niliokuwa nao. Kama huyu mwokaji angesimama kuomba kwa imani, asingeenda kufa kwenye nyumba ya mfalme. Watakatifu wa Bwana wachache wamenielewa.
Watakatifu wa Bwana wachache wamenielewa. Nataka nikwambie, kama huyu mwokaji angesimama kidete, angemwambia Bwana, kweli hii ndoto inazungumza hivi, lakini ninasimama, ninakataa kila madhara, ninakataa chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa ndoto, ninatengeneza matokeo ninayoyataka, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi. Uwe na uhakika Bwana angesikia neno lake na Bwana angebadilisha kilichokuwa kiko ndani ya ndoto. Kama yuko mtu mahali hapa uliwahi kuota ndoto ambayo ndani yake unaona kabisa ulifika mahali ni kama ulishindwa, unaona kabisa ulifika mahali ni kama vile hukuweza, nataka nikwambie usiku wa leo tutamwambia Bwana Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu ikarudishe kila kilichopotea. Nilikuwa nawaambia watakatifu wa Bwana leo mahali fulani asubuhi, nikawaambia damu ya Yesu nao uwezo wa kwenda kule ulipotoka, alafu ikaja hapa ulipo, alafu ikaenda kule unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo tunao uwezo wa kusimama kwa damu ya Yesu Kristo kumwambia kila pando lolote lililopandwa katika ulimwengu wa roho kupitia njia ya ndoto, tutamwambia Bwana rudisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, leo tutasema rudisha, tutasema rudisha. Leo tutasema rudisha, leo tutasema rudisha. Nataka nikwambie kama kuna ndoto yoyote uliwahi kuiota na ikaishia ishia huko kwenye ulimwengu wa kiroho, usiku wa leo tunamwambia Bwana Yesu, tunataka urudishe, tunataka urudishe. Kama ni kazi, acha hiyo kazi ikarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Kama ni biashara, acha hiyo biashara ikarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho kilikuwa kimekwisha kupotea, na tutamwambia shetani, kama tulikosa ushindi kwenye ulimwengu wa kiroho, tutautafuta kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. Kama tulikosa ushindi kwenye ulimwengu wa ndoto, tutautafuta kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hujawahi kukutanaga na wale mabondia wakishindwa kupigana kwenye ulingo, wanamtafuta mtu mtaani? Kuna bondia akipigwa kwenye ulingo, anamwambia kwenye ulingo umenishinda, turudi mtakuja street tukutane kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uzuri ni kwamba mimi ninapenda maisha yetu ya Ukristo ambayo Mungu ametujalia. Maisha ya Ukristo ambayo Mungu ametujalia, Biblia inasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetutia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaipenda Biblia kwa sababu inasema usifurahi adui yangu, kwa sababu niangukapo nitasimama tena. Hey, jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu imeandikwa, mwenye haki wa Mungu ataanguka mara ya kwanza, ataanguka mara ya pili, ataanguka mara ya tatu, ataanguka ya tano na ya sita, ikifika ya saba atasimama. Hey! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio kwa jirani yako mwambie jirani kuna kusimama tena, kuna kusimama tena jirani. Mwambie jirani kupo kusimama tena. Mwambie jirani kupo kusimama tena. Na mimi nimekuja kuwatangazia, haijalishi shetani amekupiga kiasi gani kwenye ndoto, lakini kusimama tena kupo, kuinuka tena kupo, kuendelea mbele tena kupo. Sijapata bado. Watakatifu wa Bwana wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Na mimi niko hapa kukutangazia, nenda ukashinde kwenye hiyo ndoto ya kwako. Natangaza ushindi kwa ajili ya kwako, natangaza ushindi kwa ajili ya biashara yako, natangaza ushindi kwa ajili ya kazi yako. Ningesikia kelele za washindi, ningesikia kelele za washindi, ningesikia kelele za washindi. Ninatamka kutokea hapa, acha Bwana akakuonekanikie, acha Bwana akapigane kwa ajili ya kwako, acha Bwana akaonekane kwa ajili ya kwako. Maandiko yanasema tutanyamaza kimya na Bwana atatupigania. Vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Aya. Vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Vita, mgeukie jirani yako, mwambie jirani, vita sio ya kwako. Hajasikia, mwambie vita sio ya kwako. Hajaelewa, mwambie vita sio ya kwako.
Hajasikia, mwambie vita sio ya kwako. Mimi nimekuja kukuambia waziwazi, watanyanyuka kushoto, watanyanyuka kulia. Na mimi nataka nikwambie kuna ndoto nyingine ni maadui za kwetu wametumia nguvu za kiganga kuleta kukamata biashara zetu, kuleta kukamata kazi zetu, kuleta kukamata biashara za kwetu. Tutasimama kutokea kwenye madhabahu hii ya mlima wa matumaini kumwambia Bwana, kila kisichokuwa cha kwako kisisimame, lakini kusudio la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi sio wanyonge kihivyo. Ndio mwambie jirani wewe sio mnyonge kihivyo. Hajasikia, mwambie jirani wewe sio mnyonge kihivyo. Mwambie sio mnyonge kihivyo. Mwambie una baba juu mbinguni. Mwambie una baba juu mbinguni. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Usikilize nikwambie, unajua tuna baba wadogo ambao wanakaa Chanika, tuna baba wadogo wengine wanakaa Manzese, tuna baba wadogo wengine wanakaa Mbezi, wanakaa popote kule Buza kwa Mpalange, Talana, Tandale. Lakini Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kuomba, akawaambia msalipo salini hivi. Akatupa location ya baba yetu mwingine ilipo. Akasema baba yenu aliye. We have heavenly Father. Wakati mabiological father wanaweza wakava, heavenly Father anaishi milele na milele. Sisi ni watoto wake kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ni mwana wa Mungu kweli kweli, na Mungu ni baba yako kweli kweli. Kwa hiyo hakuna mateso ambayo yanaweza yakapitishwa kwenye ndoto yakadhuru maisha yako, yakazuru kazi yako, yakazuru biashara yako, chochote kile. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua wakati mwingine mimi nimesoma history. Kwenye history kuna njia zile ambazo walikuwa wanatumia wakoloni kuwateka wa Afrika. Moja ya njia ilikuwa inaitwa intimidation way. Yaani wanafanya tukio la kuogopesha. Wanaweza wakafika mahali wanapiga bomu. Wakipiga bomu, Waafrika wakiona mamoto yanawakawaka wanakimbia. Wakikimbia wanachukua lile eneo. Kuna kipindi adui anaweza akaachilia mandoto mabaya mabaya ili akutishe, ili uogope. Sasa mwambie hatuogopi, hatutikisiki, haturudi nyuma, hatuendi pembeni, hatuendi kushoto. Forward we go. Mbele tunaendelea. Mbele tunaendelea. Damu zikitutoka mbele tunafanyaje? Tunaendelea. Watu wakitusema mbele tunafanyaje? Tunaendelea. Chochote kitakachotamkwa mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema niko kwenye ndoto yangu ya nne ambayo nimesema ndoto ambayo ndani yake inabeba, inaonyesha kama haina ushindi. Ukiota ndoto ambayo ndani yake haijabeba ushindi, ukiamka asubuhi tafuta ushindi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana tunayo Biblia. Mama umeamka huko na pajama yako, chukua na kakitenge, ikiwezekana una nywele, uvaa na lile kofia lako kabisa, weka na kakitenge hapa. Baba, imeandikwa mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haijalishi nini nimekiona kwenye ndoto, lakini nakataa. Nakataa yale niliyoona kwenye ndoto. Popote niliposhindwa napakataa. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Baba, imeandikwa watanisukuma sana ili nianguke, lakini wewe Mungu umenisaidia kwenye hili pia, ninaamini utanisaidia, naamini utanisaidia. Imeandikwa ya kwamba nini kitanitenga na upendo wako? Ndoto initenge, haiwezi kunitenga. Nakataa, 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 nakataa. Kwa kadiri unavyozidi kuongea inatokea na inakuwa ya kwako. Sio unakaa unatiatia huruma, yani mimi mwenzenu hata sielewi. Yani jamani, nyote watumishi wa Bwana, mimi sielewi. Na nyimbo zako sasa. Kwa nini umearuhusu shindwa? Wewe ulitaka yaende kwa nani? Wewe unataka yaende kwa nani? Unamuuliza Mungu kwa nini aliyaruhusu, unataka yaende kwa nani? Yaje ili wanaokuzunguka wamjue aina ya Mungu unayemtumikia. Tusingejua Mungu mkausha bahari kama bahari isingekaushwa. Tusingemjua Mungu anayetoa maji kwenye mwamba kama asingetoa maji ndani ya mwamba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusingemjua Mungu ambaye anaweza akabadilisha maji yaliyo machungu kuwa matamu kama usingekutana na maji machungu.
Usingekuwa mama uliyekuwepo leo kama usingekutana na yale uliyokutana nayo. Usingekuwa baba uliyekuwepo leo kama usingekutana na yale uliyokutana nayo. Manake akija tu yafurahie. Biblia inasema hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mwangukiapo majaribuni, kwa sababu kila jaribu la kwake limebeba saburi. Shantamando romozia. Shetani akileta jaribu unamwambia thank you very much, kwa sababu natakiwa niende hatua nyingine. Jaribu likija kwako ni tafsiri ya hatua uliokuwepo sasa inatosha, unatakiwa uende hatua nyingine. Oh, naweza nikahubiri mpaka nikaruka kichulachula usiku wa leo. Jaribu likija, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakwambia hapo umekaa vya kutosha. Ni tafsiri ya kwamba umekaa baby class vya kutosha. Hebu toka kidogo, nenda standard 1. Ukifika standard 1, Mungu analeta jaribu lingine la pili, anakwambia hey, toka. Hey! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi napenda tuanguke hapo kwenye majaribu. Tunasonga mbele mzee. Haturudi nyuma. Na wanategemea tutanuna, unategemea vipi mimi napita, hatununi. Tuna smile mpaka wanaona jino huku la pili. Unajua unamchanganya adui, anafanya mambo magumu magumu akuone unanuna, unakasirika, alafu mzee ndo kwanza unacheka. Unamchanganya. Waga nawaambiaga marafiki zangu, sikilizeni. Ukiposti pale kwenye Instagram kuna mahali wanakuambia location. Andika uko Jerumani. Wewe uko Buza kwa Mpalange, bado location inasoma Buza kwa Mpalange. Changanya watu kidogo. Wale ambao wanatumia Instagram kuna mahali pameandikwa location. Yaani unaandika uko wapi, yaani umepostia ukiwa wapi. Na wewe unaandika uko nani? Mbezi Luis. Andika uko China, Guangzhou, China. Kwa hiyo adui yako akija, hey, lini kaenda Guangzhou China, akikufuata inbox anambia ndo niko airport Mwalimu Nyerere, nimetoka Guangzhou China. 2 weeks back I was there. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kipindi unamchanganya adui, anakupiga kofi, anategemea unalia, afu una smile mpaka jino la mwisho. Anajiuliza hapa anafanya nini? Mungu anatukuzwa juu mbinguni. Simama kwa miguu yako tumtukuze Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimebakisha aina moja ya ndoto katika zile tano, tutaimalizia kesho. Kesho kwa neema kubwa ya Kristo tutaanza kuangalia ndoto tofauti tofauti. Kesho tutaangalia ndoto. Kuna watu wanaota wanavalishwa vitu kwenye ndoto. Kuna mtu anaota anavalishwa pete. Kuna mtu anaota anavalishwa vazi. Tafsiri yake ni nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akitupa neema tunaweza tukaenda hata ndoto mbili, ndoto tatu, lakini tutaanza na hiyo. Ukiota unavalishwa vazi ama unavalishwa kitu kwenye pete, kitu kwenye ndoto, tafsiri yake ni nini? Na imekuwa ikisumbua maisha ya watu. Au kuna wadada walioolewa na wasioolewa na wamama zetu ambao tayari wameshatuzaa na sisi wameolewa, waga wanaota wanavaa mashela. Ameolewa tayari ila anaota anavaa shela. Hajaolewa ila anaota amevaa shela. Tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo tutaangalia kesho kuvalishwa vazi kwenye ndoto ama unavalishwa kitu kingine, inaweza isiwe vazi. Tafsiri yake ni nini? Kuna mwingine anakwambia anaota anavalishwa kofia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie jirani, sasa jitahidi uwe mwinjilisti. Nilikuwa naongea na mama yangu hapa, akaniambia I wish somo hili lingekuwa linafundishwa na kule juu kumejaa na kule kumejaa na kule kumejaa. Sio kwa sababu ya mhubiri au sio kwa sababu ya kanisa, lakini ni kwa sababu ya watu kupona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jumapili nilivyofundisha hapa, siwasomeeni tu, lakini watu wananitumia ndoto nyingi sana. Alinitumia ndoto mama mmoja akaniambia, mtumishi, ulichofundisha kimenikumbusha mbali sana. Alifiwa na mume wake mwaka 1995. Anasema lakini kabla ya mume wake kufariki, wiki aliniambia sijui ni wiki moja wiki mbili, alikuwa anaongea na mimi kwenye njia ya simu. Akaniambia aliota ndoto wako kijijini kwao, ni mtu wa Mara, Musoma. Akasema nimeota ndoto tuko kijijini kwetu, tunaimba nyimbo za msiba, tunaimba nyimbo za msiba, tunaimba nyimbo za msiba. Sasa akawa anauliza nani amefariki kwenye huu msiba? Mbona tunaimba nyimbo simuone aliyefariki? Akaambiwa wewe subiri, wakati wa kumuaga utamjua.
Kwa hiyo anasema kipindi sasa, anasema ukafika wakati wa kuaga, afu akaambiwa subiri wengine wote waage, wewe utakuwa wa mwisho. Anasema kuna kitu kikaanza kuingia, mbona kama ni mume wangu? Anasema kweli yuko kwenye ndoto. Anasema baadaye akapita, wengine wote wamemalizika, yeye alivyokuwa wa mwisho hivi kuangalia, anaona sura ya mume wake ndani ya jeneza. Anasema haikuchukua muda, mwaka huo huo mume wake akafariki. Alikuja hapa kwenye ibada, huyo mtu alikuwepo kwenye ibada ya Jumapili, sijui kama leo yupo, lakini alikuwepo kwenye ibada ya Jumapili. Kwa akasema tangia siku ile sikuwa nazizalau ndoto, sikuzizalau kabisa ndoto. Anasema hata niote kuna sisimizi kanishika kwenye kidole, nikiamka na pambana mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alika na wengine wengi, alika na wengine wengi, alika na wengine wengi ili tuweze. Na nyie mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube, kama Mungu anakupa nafasi nzuri, come here, njoo hapa tuje tumlingane Bwana. Nimesema jana, leo na kesho tutabezi kwenye mafundisho. Alhamisi, Ijumaa ni fire bin fire. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyanyua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninakuja tena mbele zako, uniguse tena kwa upya, uniguse tena kwa upya. Fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu, haya yaliyofundishwa yapate kukaa ndani ya moyo wangu, niyatendee na kazi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila ndoto ambayo ndani yake ilibeba kutokushindwa, ilibeba kutokushindwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama ya kwamba mimi ni mshindi, ya kwamba mimi ni mshindi. Ninakataa kila madhara, ninakataa kila madhara yaliyoachiliwa kupitia ndoto hizo, iwe ni kwenye ndoa yangu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwa watoto wangu, iwe ni kwenye kila ninachokifanya. Ninakataa, ninakataa. Toa sauti yako, ninakataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Adui, toa mkono wako, toa mkono wako, toa mkono wako. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, mimi ni mshindi. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa damu na nyama, mimi ni mshindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, iondoe kila madhara, iondoe kila madhara, iondoe kila madhara, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tutunzie siku yetu ya kesho, ili ee Bwana Yesu tuzidi kufunguka kupitia maarifa haya na ndoto hizi, kupitia maarifa haya, kupitia maombi haya, biashara zetu na kila kilichokuwa cha kwetu kikafunguke tena. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Unaweza ukachukua sadaka yako sasa. Unaweza ukachukua sadaka yako sasa. Kwake Yesu nasimama